Sikuwa mmojawapo walioshangaa sauti ya Jaji Semistocles Kaijage wa Tume ya Uchaguzi iliposikika ikitaja tarakimu ndefu na nzito kuwakilisha asilimia 84 ya ushindi wako ulioupata mbele ya washindani wako 14 katika kinyang'anyiro cha mbio cha urais kilichotamatika kwa wewe kubeba furushi la kura milioni 12,516,252 kati ya wapiga kura milioni 29 waliojiandikisha. Haishangazi kuona umeshinda kwa kura nyingi kwa sababu ulikuwa na sababu milioni nyingi sana za kufanya hivyo kwenye kindumbwendumbwe kile cha uchaguzi mkuu zilizotokana na matokeo ya kazi zako za miaka 5. Ulikuwa na sababu lukuki kuliko lukuki yenyewe ya kushinda uchaguzi ule kwa sababu ya damu ya kizalendo iliyovuja kila mara kwenye moyo wako mara zote linapotajwa jina la Tanzania. Sikupongezi kwa ushindi wako kwa sababu ni deni tulilokulipa baada ya kukuona ukiwaokoa kina mama wana Manyere uliowajengea hospitali inayofanya sasa wawe na uhakika wa kupumua hata baada ya kujifungua. Ushindi wako ni deni ulilolipwa na wauza mahindi ya kuchoma na nyenye chungwa pale Dumila Morogoro, uliowafunika na kivuli mwanana kwa ujenzi wa soko dogo kando kando ya barabara baada ya miaka mingi ya msoto ya kupigwa na mvua watafutapo riziki zao. Ushindi wako ni deni ulilolipwa na wamachinga uliowatambua kupitia vitambulisho vyako vya 20,000. Ni ushindi wenye kutoka kila pembe ya nchi, ukileta maana ya chuki yako dhidi ya ubaguzi na mahaba juu ya umoja wa kitaifa, kutoka kusini kwa kina Njomba Nchumari kule Mtwara, mashariki kwa kina Kobelo, Mbiki, Mwenda na Mkude, kanda ya ziwa kwa kina Masanja na Ngasa, kaskazini kwa kina Tesha, Malisa, Urio na Masawe, mpaka nyanda za juu kusini kwa rafiki zangu kina Mwakipesile, Mwaitege na Mwakagenda. Wote walisema kupitia sanduku la kura kuwa ni wewe unayepaswa kuwa nahodha wa taifa hili lililopata uhuru wake mwaka 1961. Kabla sija kukabidhi pongezi zako toka kwa Sylvester Ntibantunganya wa Burundi na waangalizi wengine toka Afrika Mashariki, natamani nikunong'oneze kuhusu furaha alionayo yule mwalimu mstaafu Masolo Lukanda wa kule Misungwi, shule ya msingi Bulolambeshi, baada ya serikali yako kupitia TAKUKURU mkoa wa Mwanza kumkabidhi kitita chake cha milioni 17 alizodhulumiwa na wajanja wa mjini. Hamu ya kukuona ukiapishwa haraka pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma inachagizwa na shauku yetu ya kuona tukisafiri kwa lisali 1.5 toka Dar es Salaam mpaka Morogoro kupitia reli ya Standard Gauge unayojenga kwa matrilioni ya fedha zetu wenyewe. Ni shauku ya kuona tunaendelea kuheshimika mbele ya wapigadili wa rasilimali zetu, shauku ya kuiona Tanzania ikinawiri na kunenepa kutokana na kulindwa na haki zake zote mbele ya mabeberu wanaorudi kwa kiitikio cha wafadhili. Afrika imesisimka kwa ushindi wako. Imekumbuka wakati ule uhai wake ukiwa chini ya vijana wenye nyama zilizoungana na utupu wa bara hili lililogeuzwa kuwa shamba la bibi, enzi za kina Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah, Samora Machel, Sam Nujoma na baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hata nyakati zile ngumu za dunia ya kiza za kina Mkwawa, Mtemi Isike na Abushiri waliokubali kutumia fimbo mbele ya bunduki za majambazi kulinda utajiri wa Afrika kwa faida ya Waafrika wenyewe. Acha tuendelee kuwajibia mitihani ingawa wenyewe hawakusoma. Nikitambua uchamungu wako na staha juu ya imani kwako, sioni zawadi na heshima ya kukupa zaidi ya maneno haya matamu yaliyopo kwenye Zaburi 18:27, maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi, utaedhili. Ulituokoa katika miaka 5 ya kwanza, na sasa tupo tayari kukuona ukiwaokoa wanyonge wa nchi katika miaka 5 tuliyokupa tena, ili baadaye utakapokaribia kuondoka Chamwino mwaka 2025, ikitubidi tuseme kama watu wa Israeli walivyomwambia Gideon, walimwambia maneno haya na nukuu, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu pia na mikono ya Midiani. Utajikumbusha kwenye kitabu cha Waamuzi 8:22. Nasi twasema kwa miaka hii 5 ijayo, tawala wewe John, tawala Joseph, tawala Pombe, weka alama duniani Magufuli, mbinguni utaikuta. Ulistahili ushindi huu. Kongole Ngosha wa Chato. Tulaga kazi John Pombe Magufuli, Abizikulu Banyerere, boze tupo nyuma yako, wabeja sana wa Tanzania.
Na kule kusini wanapenda chama gani?